Mtazamaji, tuko na mama wa Kibaha, mama wa vijana, Mchungaji Josephine Mwasulama. Mimi ni Winifrida Mnisi, lakini kwenye kamera yupo Kisabela Michael. Na leo mchungaji, tutataka uzungumzie sana masuala ya vijana na mabinti kujichanganya makanisani ama katika nyumba ya Mungu. Unapenda kuwaambia nini?
Ya, namshukuru Mungu amenipa neema ya kuongea sana na vijana na nawapenda vijana, napenda sana kuongea na vijana. Mimi nawaambia tu kwamba sisi tumeokoka. Kijana yote anapokuwa ameokoka maana amemaanisha. Ninamshauri tu asiwe anajichanganya kwa sababu Yesu yu karibu kurudi. Asiwe anajichanganya, aamue kusimama, na mtu kama utasimama vizuri Mungu atakuonekania. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kujichanganya, Mungu hawezi kukuonekania, maana una njia zako, njia za Mungu zitaki. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba binti au kijana wa kiume, simama na Mungu, uone mkono wa Mungu.
Kuna mabinti wametulia kanisani lakini wanaingia vijana. Pengine wanaingia wanajaribu kama vile kuchumbia, lakini pale pale anajeruhi.
Yeah.
Unawaambia nini? Unakuta kijana amechanganya mabinti kanisani pengine hata sita. Hakuna uaminifu pale, pasta.
Yeah. Unajua Winnie, ukisema kwamba binti ametulia, sawa ametulia. Mimi huwa nasemaga hivi, Mungu anasema nitakupa kufanana naye. Mungu anaposema nitakupa kufanana naye, anamaanisha vile ulivyo wewe Winnie, ndivyo Mungu atakavyokupa mtu. Sasa mtu aliyetulia ana misimamo yake. Anapokuja kijana lazima mpime kwenye nani zake. Kwa sababu mimi nasemaga kwamba binti ukijitambua utajua hata mtu ambaye anataka kukuoa ni wa aina gani. Sasa binti, kosa wanaolifanya mabinti, mtu akimwambia tunataka kukuoa anajiachia. Hajamchunguza, hajasimama akajua kwamba mtu anamaanisha, tabia zake zikoje. Na kinachoudhi sasa hivi, yani mtu akimwambia anataka kukuoa, anaenda na kulala naye kabisa. Sasa unajiuliza, huyu mtu utamwambia ametulia? Maana binti ambaye ametulia hawezi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo binti naye ambaye tunasema ametulia na akaumizwa, manake kama hujalala naye huwezi kuumizwa. Mimi nasemaga binti huwezi kuumia kwa kifagia njia.
Unamaanisha nini, pasta?
Kifagia njia. Unajiua kwa kifagia njia. Unalia, unaumia, unasema mimi basi kwa kifagia njia. Katika maisha, ili ufikie kwenye kitu chako kile ambacho ni cha kimungu, vinakuwepo vifagia njia ambavyo vinakuja kufagia njia ili aje mwenyewe. Kwa hiyo sasa watu wengi wanataka kujiua kwa kifagia njia. Shida wakati anakuja yule mtu ulimcheki, ulimuona na kufaa, ulimuona ndo mwenyewe. Kama ungejua kwamba huyu anayekuja sio mwenyewe, huna sababu ya kulia, huna sababu ya kuumia. Ila shida yule Mungu alimtanguliza kama kifagia njia, njia iwe nyepesi kwa yule ambaye Mungu amemkusudia. Sasa wewe kifagia njia ukakidaka ukaona ni cha kweli, kumbe kifagia njia mwenyewe anakuja. Kwa hiyo watoto wangu wa kike, usiumie kwa ajili ya kifagia njia. Vifagia njia lazima vitangulie mbele, vifagie njia mwenyewe apite. Si unaona hata kwenye harusi, bwana bibi harusi anaingia, wanatangulia wale tangulizi, wanafagia njia wale. Sasa kuna wanaume wengine wanakuja kwenye maisha ni vifagia njia Winnie. Kikifagia njia kiache kiende, ukiona sasa mimi sijui na nini kikaondoka, mwambie nenda, kifagia njia wewe. Yuko mwenyewe anakuja.
Umekwisha sema vifagia njia, na we ni mama wa vijana na mabinti. Pengine katika kanisa moja mabinti wasijijue kwamba kijana huyu kaja amenichumbia mimi, kamchumbia yule, kachumbia yule, na kwa nyakati tofauti amelala nao. Unawaambia nini vijana kama hawa na mabinti wanaopenda kujiachia kama hivyo kwa vifagia njia unavyosema?
Yani unajua bado narudi pale pale kwamba binti uliyejitambua huwezi kwenda kuvua nguo yako tu kwa haraka, hasa kwa mtu ambaye umeokoka. Tuongelee sasa kwa watu waliookoka. Hairuhusiwi kuvua nguo kabla ya kufunga ndoa. Waliniita pale dadazi wakaniuliza hilo swali, ni kitu gani kiwekwe mipaka kabla ya kufikia kwenye ndoa? Nikasema huwezi kuweka mipaka binti ambaye hujajitambua. Binti aliyejitambua ndo anajua mimi ni nani na siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu mpaka siku ya ndoa.
Sasa ukiona binti anaenda kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, amependa, kwa hata akiumia amejiumiza mwenyewe, wala sio mtu. Kwa sababu haiwezekani mtu amekuja kukwambia nataka kukuoa, unataka kwenda kuvua nguo. Na nikwambie nani mtumishi wa Mungu Winnie, hakuna kitu kinachoharibu thamani ya binti kama kuvua nguo ovyo. Kwa sababu haya amekuja huyu, kumbe ni kifagia njia, umelala naye kifagia njia. Kinakuja kifagia nyingine, njia nyingine unalala nacho. Sasa mpaka afike muhusika utakuwa umelala nao wangapi? Kwa hiyo mabinti wenyewe mimi nawashauri, na hiki kitu mimi nasema mabinti ndo wana shida, sio wakaka. Kwa nini? Hivi anayeombwa na anayetoa, nani mwenye hiari ya kutoa au asitoe?
Anayeombwa na anayetoa.
Anayeombwa. Kwa sababu mimi ukiniomba leo umeniambia nakuja kufanyia interview, nikaona uwezo kusema mimi sitaki, ungekuja.
Nisingekuja.
Sasa na binti anapomwambia mwanaume twende tukalale na wewe anakubali. Kwa shida iko kwa binti. Binti akijiposition akajua nafasi yake kama binti, hatutaona hivyo vilio vya ovyo ovyo vya kwamba mtu ametongoza huyu, sawa, huwezi kujua. Lakini si lazima na yule mwanaume ukae naye umpime, umjue vizuri. Mara nyingi nimekuwa nikiongea hivi vitu kwamba mwanaume atakija hata kama ni mwenyewe, sio kifagia njia, sio umkurupukie, lazima umsome, umjue. Kuna miezi, kuna mwaka, msome mtu. Wanasema kwamba mwanaume ambaye umeolewa naye kwa haraka ni miezi 6, yani hiyo ndio miezi 6. Lakini mwaka mmoja unatosha kumsoma mtu ni wa aina gani. Sasa mtu amekuja leo ana mwezi mmoja, anaambia nitembelee nyumbani kwangu, sijui twende hivi, twende hivi. Ukaribu ndio unaosababisha, na dada ndo ana uwezo wa kuzuia vitu hivi visitokee, sio kaka.
Mchungaji, kuna binti pengine anakutazama, anakuona, anakuambia mimi nimepata mchumba, lakini huyu mchumba anasema usipokubali kutembea na mimi basi tena, kwa sababu mbona mimi mchumba wa rafiki yangu kila siku anaenda kwake, we unakuaje na roho mbaya? Unaninyima, kwani kinauzwa hicho au kinaisha? Ni ufutio. Wana maneno.
Mimi bado niko pale pale. Binti ukiijua thamani yako, mwacha aende. Kama anasema hawezi kunioa mimi, huyo alikuwa akifagia njia, mwenyewe atakubali kuvumilia. Mbona wapo tuliolewa, mbona watu walikubali? Mimi nilikataa. Na nashukuru Mungu kwamba na mwenyewe alikuwa anampenda Mungu. Hajawahi kuniambia kwamba labda njoo tukafanye hivi, hapana. Mimi hata alikuwa akiniambia labda, nakumbuka siku moja aliniambia ilikuwa ni Sabasaba. Akaniambia, mtumishi, umewahi kwenda White Sand? Nikasema sijawahi kwenda. Mimi nilikuwa sio mtu wa. Akasema twende, kuna buffet pale. Nikasema kuna buffet ni peupe kabisa. Akasema eh. Akasema sawa. Siku hiyo nakumbuka nilinunua kitambaa cheupe. Hii kama vitambaa hizi vitambaa vya mkononi vya kufutia jasho.
Handkerchief.
Handkerchief. Wakati tunakwenda nikamwambia mtumishi, nina zawadi yako. Akasema oh, asante. Nikamwambia unaiona zawadi hapa. Akachukua akasema, akaona kitambaa. Nikasema lakini nina maelezo nacho. Akasema ehe. Nikamwambia umekiona hichi kitambaa? Akasema ndio. Nikasema ni cheupe? Akasema ndio. Nikasema hakina doa? Akasema ndio. Nikasema ndivyo urafiki wetu, usiwe na doa kama hichi kitambaa cheupe. Tulivyofika kule nikaona kweli ni nje tu, kuna chakula pale, watu wanakula, wanafanya nini. Tukala, nikarudi nyumbani. Kwa mimi ndo maana nasema mwanamke ndo unaweza kucontrol hivi vitendo visitokee kama umejitambua binti. Kama mwanaume anasema mimi kama bila kulala na wewe sitakuoa, mwambie asante, nashukuru. Yuko wa kwako atakuja ambaye atakubaliana na matakwa yako.
Pengine ataambiwa maneno, endelea kubaki, unajifanya mlokole, utabaki, utakuwa nguzo ya kanisa.
Kwani yeye ni Mungu? Kama yeye hajawa nguzo, mimi nitakuwa nguzo. Yeye sio Mungu. Mungu ndo anampa mtu. Mungu anasema nitampa mtu wa kufanana naye. Nenda, kama mimi unanifanya nimeokoka, katafute wengine basi. Maana mimi tena nimeokoka kweli. Sitaweza kufanya huo upuzi hata siku moja. Na binti utajipa thamani, na Mungu akikutazama juu lazima akuletee mtu sahihi. Kwa sababu wakati mwingine tuna Mungu, nilikuwa nawaambia binti moja, nikamwambia sikiliza, Mungu unapomuomba akupatie mtu, akikutazama aone huna mtu. Kwa sababu unapomuomba Mungu akupatie mtu alafu unalala na wanaume mbalimbali, wewe unaomba mtu, si umeshafunga ndoa wewe? Kwani ndoa ni nini jamani? Si pia ni tendo la ndoa?
Na ndio maana mtu akiwa ameolewa tunasema tunabariki ndoa. Tunabarikije? Si maana tunalibariki lile tendo walilofanya. Sasa Mungu akikutazama anaona ni mke wa mtu. Unatakiwaje kupata mtu? Kwa hiyo unapomtafuta Mungu akutendee jambo, simama vizuri kwa uaminifu. Mungu ni mwaminifu sana.
Wako wengine wanaombewa na mama zao ama baba, wazazi kwa ujumla, lakini anaona mama naye ananizibia, ananizuia zuia. Unapenda kuambia nini mabinti na mama zao?
Unajua mama hajawahi kumtakia kitu kibaya mama mtoto wake. Kuna wakati wa mama tunamuona, unajua mimi ni mkubwa. Aliyetangulia ametangulia, ameona mengi, amekwepa mingi. Ndio maana wanasema ukiona nyani mzee polini ujue amekwepa mishale mingi. Sasa huwa mara nyingi watoto tukiwa tunawaambia kwamba hapo unapoenda sio pazuri, huwa watuelewi. Hakuna mzazi ambaye akwambie jambo anataka kukuharibia. Kwa napenda watoto pia wawe wanasikia kwamba mama ni katika engo ipi ananikataza nisifanye hiki, ni vizuri. Ya, unaangalia engo. Kwa sababu kuna wamama wengine labda kwa mfano mama mkwe anaambia unamuoa huyo, mimi simtaki huyo. Mimi kuna mtu namtaka. Sasa ndugu yangu, wewe umtaki, wewe ndo unaenda kuishi na huyo mtu. Kwa kijana anatakiwa pia awe makini. Mama anamkataza labda sioe binti, au mama anamkataza siolewe na huyo kwa engo ipi? Pengine kwao huyu mtu ni matajiri, lakini mama akimtazama kijana hana kitu. Hiyo ni engo ambayo sio ya kumkatazia mtu, kwa sababu maisha wanaweza kaenda kuanza maisha na wakawa na maisha mazuri. Na mama mkwe asimkataze binti, asimkataze kijana wake kwa sababu hampendi yeye. Maisha ni ya watu wawili. Lakini kama ana sababu za maana, anakuambia bwana yule binti namjua ana shida 1 2 3, kijana unatakiwa umsikilize mama. Yeah.
Pengine Kisabela Michael akawa na swali, karibu nikupe nafasi japo upo kwenye kamera Kisa.
Kuna huyo ni mdada sio ni mama anasema kwamba mimi nimeolewa lakini mume wangu bila kuniachia pesa mimi simpi, na ni klipu ambayo inasambaa na mtu yupo kwenye ndoa. Mtu kuzungumza kauli kama hivyo na yupo kwenye ndoa ameolewa, je, ni sahihi kwamba mumewe lazima aache pesa ndipo tendo la ndoa litoke kama vile ambavyo yeye anadai, ama kwa upande wako iko vipi ikiwa ni mama wa mabinti lakini pia vijana?
Mama wa vijana. Huyo mimi naweza nikasema huwa kuna wakati nikifundishaga vijana nikisema kwamba nikiona nataka kusema kwa habari ya kwamba una akili timamu, nasemaga ayu ayu, unajaza mwenyewe. Huyo mama ana shida kichwani. Mimi naenda direct kwamba huyo mama ana shida kichwani, inabidi wamchukue wakamcheki wale wanaosema ugonjwa wa akili, ana ugonjwa wa akili. Kwa sababu swala la mwanaume kuwajibika kwake eti hajampa hela hali hafanyi chochote. Mimi nawaambiaga watu kwamba unapoenda kuolewa, la kwanza hapo nisipepese macho. Unapoingia kwenye ndoa, ndugu yangu binti, ndio maana nawaambia binti, ukiingia kwenye ndoa piga kazi, ndio iliyokupeleka. Na huyo dada anasema hana akili, tumfundishe akili sisi walio tulio na akili, apige mzigo. Au ameletewa hela, anakula, anafanya nini? Apige mzigo, apige mzigo ndio uliomleta. Mbona sasa hajarudi kwao? Kama aliona kwamba ni shida kwenye kuolewa, kitu gani kilimuingiza kwenye kuolewa? Hajitambui huyu. Ni mwanamke asiyejitambua. Lakini kama angekuwa anajitambua singeweza kuongea kitu kama hicho. Kwani ameenda kuuza? Maana sasa hiyo anauza. Mimi nimwambie tu kama anauza atoke kwa mwanaume aende akauze pale nani? Kwa sababu anaposema hivyo maana anamuuzia mume wake. Si jamani ndio hivyo? Ya hivyo tu mimi ndo nachosema Isabela. Mwandishi wa habari, hakuna ndoa ambayo ina sababu ya kuvunja, hasa kwa ndoa zetu wa Kristo. Siwezi kuzungumzia ndoa zingine kwa sababu mimi sizijui, sina experience nayo. Lakini according the Bible, hakuna ndoa inatakiwa ivunjwe. Haipo. Ila kwa ugumu wa mioyo, kama ambavyo Yesu wakati nani Mungu Yesu wakati wa Mungu anamwambia kwamba mbona nani Yesu anamwambia mbona Musa alisema kuna talaka kuna nini, akasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Lakini Mungu akasema, mimi nasema kwamba ndoa ukisoma kwenye Biblia haitakiwi kuvunjwa kwa namna yoyote, ila kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Ndio maana umewahi kuona kanisa imevunja ndoa. Kanisa kama kanisa.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo wanaambia basi nendeni serikalini, kwa sababu pia cheti kinatoka serikalini. Lakini ndoa kama ndoa kanisa kama kanisa haijawahi kuvunja ndoa, kwa sababu sio mpango wa Mungu kuvunja ndoa. Ni ugumu wa mioyo. Lakini pia umesema kwamba kuna vijana wanaingia kwenye ndoa hajajiandaa. Lazima kijana anapoingia kwenye ndoa awe amejiandaa kiakili, mume wa mtu naenda kuwa na majukumu, lazima awe amejipanga. Na watu wengi wanakurupuka tu, wanaenda wanajikuta wamependana leo, kesho wanaoana, ndio hao wanasumbua. Kwa hiyo mimi nasema kijana anapotaka kuoa, tena kijana anatakiwa kujipanga sana kiakili, kiuchumi, kinamna yote, kwa sababu yeye ndo anaenda kuwa baba. Kwa hiyo mimi nasema ndoa, Mungu hakuna ndoa anasema kuna kosa hili. Kumbuka Mungu amesema kusameheana 7 mara 70. Hao watu wametimiza hiyo 7 mara 70. Kama wametimiza 7 mara 70, basi wavunje. Tunaweza tukavunja hiyo ndoa. Lakini no anyone ambaye anatimiza 7 mara 70 alafu kamwambia hapa sasa tumefika mwisho. Either labda huyu mtu anatishia kumuua huyu mtu sasa. Maana lazima niweke pia angalizo. Labda ni mtu wako kwenye ndoa anamtishia kumuua, anasema nakuua, lakini pia bado tutasema kama kanisa hatuwezi kuvunja ndoa, nendeni wapi? Mbele huko. Ya, unajua kama ambavyo umesema kwamba mtu mpaka anafika hatua ya kukatwa kichwa. Maana alimwambia mara kadhaa. Unajua dhambi haitokei tu hapo hapo. Unajua ukiona mwanaume ndani anakuambia siku moja nitakuja nikuue wewe, huyo mtu ondoka, kakae mbali. Kwa sababu Biblia inasema kuachana hairuhusu kuachana. Lakini inasema kama unaamua kuachana nenda kakae usiolewe. Kwa hiyo unaweza ukaondoka. Sio kama umenielewa eh? Unaweza ukaondoka kwa sababu mtu kama kila siku anakutishia kifo, siku moja atakuja kukuua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa maisha haya usalama wangu haupo, bora nikakae pembeni. Lakini kanisa kama kanisa kusema lina kwa vile mnataka tunawaachanisha, hapana. Wewe mwenyewe binafsi ukiona umechoka unaweza ukatoka tu, kaenda ukakaa. Lakini Biblia inasema ukiwa ulikuwa umeolewa usiolewe tena mpaka yule mwenzi wako awe amekufa. Sasa hapo mimi sipendi, siwezi kupatolea kitu chochote, kwa sababu kweli saa zingine utakuta mtu anaachana ni binti mdogo ambaye ana uhitaji kabisa, lakini mwanaume wameachana katika mihangaiko hiyo mizito, basi ndio hivyo. Lakini unajua mchungaji kutoa tamko kwamba niseme kwamba kwa sababu wewe ni mdogo basi nenda kaolewe, hiyo kwa kweli ni ngumu kwa mchungaji. Hakuna mchungaji atakayeweza kutamka hivyo. Lakini wewe mwenyewe utakavyoona utafanya mwenyewe kulingana unavyoona. Lakini mimi Christabel usiniambie kwamba nitamke, siwezi kutamka. Siwezi kutamka kama mchungaji, siwezi kutamka kwa sababu wewe ni binti utashindwa kaolewe. Siwezi kutamka. Kuna kaka mmoja, hii swali lako linalingana na huyo kaka mmoja kutoka Kigoma alinipigia simu. Akaniambia, mama, mimi nina mtu ambaye nimemuoa lakini alinidanganya kwamba ana mimba yangu. Kwa hiyo ikanipelekea na huyo kaka ni kaka wa Kiislamu. Ikanipelekea nimuoe lakini kumbe alishatolewa na kizazi. Hana kizazi lakini alinidanganya. Sasa mama, huyu mtu si aliingia kwa udanganyifu? Mama, mimi nataka nimwache, unasemaje? Nikamwambia, kama unaweza kumvumilia, mvumilie. Lakini habari za kusema mimi nitakwambia kwamba sawa, mimi naona huyo ni muongo jamani, naomba umwache. Nikasema wewe mwenyewe unajua kama utamwacha, hiyo sio, unajua mwenyewe. Sasa kuna vitu vingine mchungaji hatakiwi kutoa matamko kwa sababu Biblia inakataza. Sasa mchungaji akitoa tamko, mimi kwa mfano nikamwambia, kwa mfano huyo dada, huyo kaka, wao wanaruhusiwa kwa wake wawili. Pia mimi kama mimi siwezi kumwambia si nyinyi mnaruhusiwa kwa wake wawili, maana na mimi naruhusu tena wewe mke wa pili. Ni mambo yake mwenyewe. Nikamwambia mimi ninachojua kama unaweza kumsamehe kama mchungaji, maana wachungaji ni wapatanishi. Unaweza kumsamehe, lakini hayo mambo mengine ya kwamba umwache au uendelee naye, hayo ni ya kwako. Maamuzi ni ya mtu, sio amue alafu siku nyingine sema mchungaji ndo aliniambia. Ni hivyo tu mwanangu.
Sawa, mama wa Kibaha. Sasa hivi kumekuwa na
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha hivyo. Mi kuna kitu kingine ambacho nakiona sasa hivi, mimi nina kishule changu pale. Utakuta mwalimu akimpiga mtoto hata kidogo, mzazi anakuja juu juu kama vile ameua. Umepiga mtoto wangu, anakuja na kuvalia mpaka kibwebwe.
Wakati zamani tulikuwa tunapigwa shuleni, tunafundishwa. Zamani tulikuwa ukimwona mtoto wa jirani anafanya kitu kibaya, unaweza kumwadhibu. Lakini leo huwezi, mama yake atakuja kukufanyia kitu mbaya sana. Sasa tuna watoto wa kiume ambao wamedekezwa kama anatengenezwa kuwa mwanamke. Kwa sababu mtoto wa kiume hatakiwi kudekezwa. Mtoto wa kiume tunatakiwa tumwandae toka akiwa mdogo kutengenezwa kuwa baba mwenye kushughulikia familia yake. Lakini leo tunawatengeneza watoto wa kiume kuwafanya kama mwanamke ambaye anaenda kuolewa. Kumbe yeye ndo anaenda kutafuta. Mimi napo hapo napaona kwamba napo ni tatizo. Tunatakiwa tubadilike. Lakini pili, watoto wanapoenda boarding au wanaenda kwenye kucheza na watoto, hatujui watoto wetu wanacheza na nani. Kama ambavyo sasa hivi tuko busy sana wa mama kwa habari ya kutafuta maisha. Tuko busy. Na ndio maana zamani wa mama ndio walilea watoto, mama zetu. Lakini sasa hivi pia maisha ni yamekuwa yako juu. Kwa tunasaidiana. Kwa wamama tumehama kwenye ulezi pia. Tuko busy sana na kazi kiasi kwamba mama anatoka kazini ajui mtoto hata amelaleje, alikula, msichana wa kazi mtoto anacheza na nani, anafanya nini shuleni, anafanya. Hatuwapi hata nafasi ya watoto wale, hata tukakaa nao tukaongea nao kwamba anapitia nini shuleni. Kwa mfano siku moja mimi na mjukuu wangu niliamka tu asubuhi nikamuita nikamwambia, Josephine, unajisikiaje? Akanijibu kwa Kiingereza somehow good, somehow bad. Sasa mimi nilisema unajisikiaje na maisha? Akasema somehow good, somehow bad. Sasa mama zake wadogo wakaanza kucheka na kuanza kumfokea, wanamwambia, yani we mtoto mdogo hivi unasema maisha magumu mazuri au mabaya sehemu nyingine, kwa nini unakula? Nikamwambia huyu naye ni binadamu. Nikamwambia njoo Josephine, njoo niambie kwa nini unajisikia mazuri au mabaya? Akasema mimi na rafiki yangu kule shuleni, mimi nikinunua vitu nampa yeye anipi, alafu ananichokoza, ananipiga. Mimi ikabidi nianze kumtia moyo. Nikamwambia wewe kwanza si ndo mwenye shule? Shida ni nini? Msamee afu umeokoka. Nikamtia moyo pale. Kesho yake nikamuuliza tena baada ya wiki, nikamwambia unajisikiaje? Akasema najisikia vizuri. Ulivyoniambia bibi nilifanya vile vile. Unaona? Lakini mama zake walianza kumclash, kuona kwamba mtoto mdogo anasemaje na maisha mazuri au mabaya. Kuna vitu ambavyo watoto wanajisikia shuleni au wanafanyiwa shuleni, lakini hana nafasi pa kusema. Hana. Kwa wamama tumekuwa bize kulea kazi zetu kuliko kulea watoto. Kwa kumbe watoto unaweza ukawa naye, kumbe kuna vitu anafanyiwa shuleni au mahali popote, au wajomba wako pale nyumbani wanamfanyia kitu kibaya, lakini hana muda wa mama kukaa naye ukamsikiliza. Hiyo nayo ni sababu mojawapo. Lakini sababu nyingine, wakaka sasa hivi hawataki shida. Wanataka watunishe misuli yao, waende majimu, wapandishe vifua ili waolewe, wapate wanawake wenye hela. Sasa we mwanaume unapotaka kutafuta mwanamke mwenye hela unatafuta nini? Na wengine ndio hivyo, wanajikuta wameangukia kwa wanaume wenye hela, wanawafanyisha vitu kama hivyo. Kwa kuna shetani tu kaingia hapo. Lakini pia na utandawazi huu, watu wakiona ufanya hivi, wametoka masikio, si wamefanya nini. Kwa na wenyewe wanajikuta wanaanza kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa mimi nasema kwamba tu serikali hapo isimame sana kwa habari ya hao watu ambao ni mashoga, wasagaji. Inaharibu jamii kwa sababu tunaenda kuwa na taifa tusipoangalia, tunaenda kuwa na wanaume ambao ni wako tu hivi wanatepeta. Sasa tutakuwa na taifa, tutapata wanajeshi hapo, tutapata maaskari hapo, tutapata watu wa maana hapo. Kwa wazazi ndo kwenye msingi. Nimemwona hata huyu nani aliyeokoka juzi huyu Agleye anazungumza, anasema, anaongelea habari za familia. Wazazi watoto hatuwafuatilii. Hatufuatilia yuko na nani, anafanya nini, rafiki yake ni nani nyumbani. Kwa watoto unajua wakati wa utoto ni wakati wa kuadapt vitu vingi sana. Kwa wazazi, wakati watoto wakiwa wadogo tuwafuatilie, hata wakiwa huko mwambie hata mwalimu, bwana mtoto wangu huyu hapa namwacha hapa. Mfuatilie, nenda shuleni mara kwa mara, mfuatilie anaongea na nani. Viashiria vinaonekana, lakini ni kwa sababu wazazi hata kuogesha watoto wetu hatuogeshi.
Yaani wazazi wa leo ni waajabu sana. Wanasema watoto wa 2000 ni waajabu. Hawafuatilii watoto. Yaani mtu mwanzo kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi mpaka Jumapili haja kumwita hata Jumapili anapokuwa nyumbani, hata Jumamosi hamuiti mtoto basi akamuogesha, kwa sababu unapoenda kumuogesha mtoto utajua ana shida gani. Lakini watoto wanafanyiwa vitu vibaya vibaya, lakini hakuna mzazi ambaye anafuatilia watoto. Kwa hiyo hiyo nayo ni chanzo. Viko vyanzo vingi, lakini mimi niseme tu, niishie kusema hivyo. Yeah.
Neno gani sasa kwa wazazi kwa ujumla?
Mimi nasema hivi, wazazi wanaweza kuweka hela za house girl kuto kuwapa, wakisema wanawawekea, lakini wanathamini kumwekea house girl hela, hawathamini mtoto anaendeleaje. House girl anawekewa hela, huwezi kutunza, lakini huyo house girl ambaye anasema huwezi kutunza hela ndo anatunza mtoto. Sasa unajiuliza, kipi kikubwa, kutunza mtoto au kutunza hela? Kama sio uhuni tu wa kuwadhulumu house girl. Kwa mimi ninachosema kwamba lazima wazazi turudi kwenye nafasi yetu ya kulea watoto. Mama ndo anaweza kutengeneza chokola, mama ndo anaweza kutengeneza mtoto wa aina yoyote. Wazazi hasa wanawake, tukiamua kurudi kukaa kwenye nafasi zetu kuhakikisha tunalea watoto wetu. Hata kama utaenda kazini mwanangu, najua sasa hivi tunatafuta maisha, lakini kuwa na muda wa kuwa na watoto na kuzungumza nao, kuwapa nafasi ya kuzungumza na watoto ili ujue wako salama au hawako salama. Lakini nataka niwaambie pia watoto ambao ni wadogo, ukiona mtoto mdogo unapoondoka kwenda kazini analia sana, ujue huyu house girl anamtesa mtoto. Chunguza. Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji. Mtazamaji, huyu ni mchungaji Josephine Mwasulama wa Redeemed Gospel Church Kibaha, picha ya ndege, mahali pa makimbilio, kisima cha uponyaji.